Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kama mshale unavyokuonyesha. Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba ameshiriki mkutano wa kamati ya barabara ya mkoa wa Arusha na kuahidi kuwa serikali itaongeza kasi ya mtiririko wa utoaji fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi na miundombinu ya barabara nchini ikiwemo mkoa wa Arusha. Alikuwa na haya ya kusema.
Barabara ni moja ya parameta muhimu sana kwenye masuala ya uchumi. Kama ni kwenye mwili, basi ndio mishipa ya damu, mishipa muhimu kabisa kabisa ya damu. Na mnajua mwili hata kama una damu nyingi, kama mishipa haipo, huo uhai haupo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalipa kipaumbele, na ninyi mtaona kwamba Serikali ya Awamu ya Sita imeongeza sana bajeti kwenye barabara. Tunatambua kazi kubwa ambayo inafanywa na TANROADS ya upande wa barabara hizi kubwa. Labda tu niwaambie neno moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na waziri wa sekta. Ni kweli hapa katikati flow ilipungua kidogo. Watendaji wakuu wa TANROADS wanaweza wakasema kuna barabara moja tulislow hivi, kuna barabara hii tulislow hivi. Ni kweli, lakini haikuwa bahati mbaya. Mheshimiwa Waziri pamoja na mkuu wetu wa mkoa tuliweka uamuzi wa makusudi wa ndani ya serikali wa kuhakikisha aina fulani fulani ya miradi ambayo ilikuwa ni kero sana, ilikuwa inaleta kero ndani ya taifa, ambayo ilikuwa hatua za mwisho kumalizika, tukasema tujifinye finye, tujifinye finye, tuimalize ianze kufanya kazi. Then tutarejea huku tuendelee kwa utaratibu kama kawaida. Na miradi hiyo tunamshukuru sana rais wetu, kama plani ilivyokuwa, ni kweli tumejifinya finya, tumefunga mkanda, miradi ile imeanza kufanya kazi. Moja ni bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa la Mwalimu Nyerere, wakati hapa tunafunga funga mikanda, kuna wakati malipo yake kwa mwezi yalikuwa yanafika dola milioni 135, milioni 140, mradi mmoja. Na wakati ule dola ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo hapo unaongelea karibu bilioni 400 kwenda 500 kwa mwezi kwa mradi mmoja. Sasa kwa sababu kikapu ni kile kile, ni kweli kuna maeneo mengine yatasinyaa kidogo, lakini tunashukuru kwamba mradi ule katika kufunga mkanda vile umekamilika. Tunapopata fursa sisi mawaziri wa fedha tukikaa na nchi zingine, wanauliza mmewezaje kujenga limradi kubwa hivi katika muda ambapo dunia ipo kwenye msukosuko. Sasa ile ni heshima kwa rais wetu, ni heshima kwa Watanzania, heshima kwa taifa letu. Tumefunga mkanda pamoja na kufinya finya maeneo mengine, lakini ule umekamilika. Lakini tulikuwa na mradi mwingine na wenyewe uko hatua za mwisho mwisho, daraja la Magufuli Busisi, Kigongo Busisi, na yenyewe ilikuwa hatua za mwisho sana. Sasa na kwenyewe katika kubanabana funga mkanda tumeshafika hatua za mwisho sana, na Mheshimiwa Waziri alikuwa ananing'ata sikio hapa, ananiambia huenda hata mwezi ujao likazinduliwa likaanza kufanya kazi. Na lenyewe ni daraja la videoni. Yale tumezoea kuyaona kwenye picha za HD. Yani kama mtu ka design tu hivi kitu cha kimazingaombwe zingaombwe hivi ambacho sio halisia, lakini na yenyewe iko hapo. Sasa kwa nafasi ambayo tumeitengeneza baada ya hii miradi ambayo tumeshaimaliza imeingia kwenye utendaji wa kazi, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi pamoja na mkuu wa mkoa, niseme kwamba Mtiririko hapa tunakokwenda kuanzia sasa tunakokwenda utaongezeka kasi. Tutaongeza hiyo kasi. Tutaongeza hiyo kasi, na kwa sababu tunatambua kazi yenu ni ya muhimu, ni muhimu kwenye uchumi wetu, ni kiungo muhimu sana kwenye uchumi. Hamna nchi ambayo iliwahi kuendelea halafu haina miundombinu hiyo. Haipo. Kwa hiyo tutabadilisha mtiririko wa fedha, tutapeleka kwenye maeneo haya ambayo kidogo tulifinya finya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza kwa kipaumbele kwenye miradi ambayo ilikuwa imekaribia hatua za mwisho kukamilika.